Acha nitoke naenda kwenye mihangaiko.
Naelewa mume wangu.
Ila hapa kuna pesa kidogo. Hii hapo. Hii pesa naomba weke bajeti kuanzia saizi asubuhi, mchana na jioni pia. Maana hali yetu si unaifahamu mwenyewe.
Sawa mume wangu. Wewe hata usijali kwa hilo. Mimi najua kipato chako ni kidogo. Yaani cha msingi tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu huko uendapo upate kikubwa zaidi ya hicho ulichonigaia. Ila jua kwamba mume wangu mimi nakupenda sana. Basi sawa mume wangu.
Sawa, nashukuru.
Ah. Omboi. Vipi mwanangu?
Ah, fresh tu.
Naona kama kawa.
Eh.
Oh, unajua mwanangu nilijaribu kukutafuta sana. Nimekuulizia ulizia tangu juzi ile lakini nikaa sijakupata. Leo ni vyema nimekuona ndugu yangu. Kuna mchongo mmoja hivi nataka nikupe kama utojali.
Ah, nashukuru kakaangu maana leo nimezunguka leo. Lazima kila mtaa naikata, kila naikoenda nakuta hamna makopo yani leo kwa. Sio poa yani. Nitakushukuru sana.
Wa mwanangu, mimi kuna kimjengo changu pale najenga hapo maeneo hapo hayo.
Pale wanajenga pale.
Eh, unakijua eh?
Eh, pale
Eh, sasa hapa kuna matofali yangu ambayo nimeyanunua pale wanapofyatua matofali hapa nyuma.
Eh.
Sawa. Kwa hiyo mimi nitaka unihamishie yani unifanyie transfer.
Basi wewe ina shida kaka. Hiyo ina shida. Nitashukuru tena sana.
Eh, kwa hiyo hapo sasa wewe mimi nakusikiliza kwamba utanifanyia kwa bei gani kutoka pale mpaka maeneo yale pale ya pale nyumbani, ili mradi uweze kuniambia kila tofali moja bei gani.
Ah, kuhusu bei naona vile ningeenda kutizama zaidi sababu najua pale ndio uwanja naujua, lakini sijajua kuna umbali gani pale. Kwa hiyo kama vizuri zaidi ningeenda tu pale pale.
Sikiliza, acha uoga mwanangu. Sawa. Basi sawa, mimi unajua najuaga kwamba yale matofali moja inakuwaga 400 au 300. Kwa hiyo mimi nitakufanyia hata tofali moja ukakufanyia hata kwa jero au 600. Wewe unasemaje?
Basi sawa kaka. Mimi nashukuru. Basi hapa napotoka hapa, huko napita kuangalia na nilio nitaenda na mazingira. Kwa naweza nikaanza au nikarudia baadaye.
Poa, haina noma ndugu yangu. Shega.
Ah, mwanangu vipi?
Safi vipi?
Fresh kama kawa?
Kama kawaida.
Ah, vipi harakati mwanangu?
Ndio hivyo unaona tunapambana asubuhi, si unaelewa mimi harakati zangu kama una kazi.
Ah, uhakika mwanangu. Sasa mwanangu, ngoja mimi nisiwe na maneno mengi. Ah, Mungu nahisi kafanya jambo jema kutukutanisha hapa mimi na wewe leo. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unamjua Kijungu?
Ya, namjua, namfahamu tena sana.
Unamfahamu? Sasa Kijungu anatoka na mkeo.
Mke wangu mimi?
Ndio, unalifahamu hilo?
Mke wangu mimi anatoka na Kijungu.
Mkeo wewe anatoka na Kijungu. Binadamu hamtaki kuamini mkiambiwa, napenda kujionea kwa macho yenu mawili. Sasa sikia, nenda kwako kama utomkuta Kijungu.
Acha masala bro, unajua mke anauma.
Ndio, na mimi nalijua hilo. Nenda kwako kama utomkuta Kijungu yuko na mkeo.
Ah, bro. Bila shaka mtoka kwa mke wangu. Nimekuona nyumbani kwangu. Kwa nini unaamua unifanyie hivi? Hivi kweli unampenda mke wangu?
Mimi mke wako sina mapenzi naye na wala sijawahi kumpenda mke wako, ila tu ni tamaa zangu tu za kimwili ndio zimesababisha mpaka kutembea na mke wako. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa bro, kama mpendi mke wangu, kwa nini unakuwa naye?
Kama nilivyokueleza hapo awali, yaani ni tamaa zangu tu za kimwili ndio zimesababisha mimi kutembea na mke wako. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba wewe ukifanye au kukushauri ni kwamba wewe fikiria ni sehemu gani ambayo wewe unafeli mpaka mke wako anaweza kukuchiti kirahisi kiasi hicho, kwa sababu mimi sijatumia nguvu kubwa juu kumpata mke wako.
Sawa. Mimi najua una pesa, lakini bro, tafadhali nakuomba, naomba ukae mbali na mke wangu. Mke wangu nampenda tena sana tu. Kwa hiyo naomba ukae naye mbali.
Kwanza mimi sijatumia pesa wala sijatumia nini, wala sijatumia ukubwa wangu, ila mke wako kuna vitu anavikosa kutoka kwako, na ndio maana naendelea kukushauri kwamba angalia ni sehemu gani ambayo wewe unafeli mpaka mke wako anaamua kukuchiti, la sivyo utakuwa unagombana na kila aina ya mtu. Nakutakia kila la heri kijana.
Vipi mume wangu? Mbona leo mapema hivi?
Chama. Sitaki kuamini kama unatoka na rafiki yangu Kijungu.
Kwa hiyo unataka nifanye nini? Ndio nishakuwa naye na ndio nampenda. Nataka ufahamu kwamba sikupendi, sikutaki wala sikutaji katika maisha yangu. Hivi kwa unavyojiona wewe, hivi hata una chembe tu ya kumfikia Kijungu kwa hiyo kapuku wako?
Sio vizuri unavyonifanyia unajua. Mbona chochote ulikuwa unahitaji mimi nakusaidia natoa, kama sina ulikuwa unaniambia sawa nakubali. Sasa shida nini mpaka unifanyie hivi? Sawa sawa. Shida nini mpaka napelekea hivyo? Kosa langu mimi nini labda?
Kosa lako ni lipi? Kaendelea na ufukara wako. Sasa ole wako nitafute.
Nakuomba usiondoke.
Hebu niache.
Sawa, sawa umenikosea lakini nakuomba usiondoke.
Wewe, naomba nitolee umaskini wako.
Mimi bado nakupenda. Usifanye hivyo, usifanye hivyo sana.
Hebu toa wako mimi.
Please usifanye hivyo, nakuomba.
Vipi tena, mbona hivyo?
Sasa unataka kuja na begi hapa? Mume wangu anajua kutoka mimi nina mahusiano na wewe. Kwa hiyo kaniuliza, nikamwambia nina mahusiano naye ndiye na nampenda. Kwa hiyo ni chama mambo wote nje zangu kwako huku nije kukaa na wewe. Ah, kipi cha ajabu?
Wewe acha ujinga, acha ufala huo. Sawa? Yaani uwezi ukatema bigijii ulionunua kwa hela yako mwenyewe kwa karanga za kuonjeshwa. Mimi ninachokushauri, nenda nyumbani kwako kamwombe mumeo msamaha, mrudiane, kwa sababu mimi sina mapenzi na wewe, wala sijawahi kufikiria kuja kuishi na wewe, na wala kwenye moyo wako au kwenye hizo akili zako toa kabisa kwamba wewe ushawahi kupendwa na Kijungu au wewe uko ndani ya moyo wa Kijungu, hicho toa, kwa sababu mimi sina mapenzi na wewe.
Yaani hapa sitoki hata iweje, hapa sitoki. Ndio nimeshafika mama mjengo.
Kwa hiyo atakokaa
Sio swali bali ni jibu.
Mume wangu, kwani nini kinachoendelea hapa?
Kinachoendelea? Wewe huoni? Mimi mwanamke wake, sasa sijui unasemaje kama mpaka unaniuliza maswali kama kinachoendelea kitu gani?
Huyu unaongea naye hapa, huyu ndo mke wangu na ni mke wangu wa ndoa kabisa. Kwa hiyo unapoongea naye hakikisha kila neno unaolitoa kwenye kinywa chako liwe ina usahihi, kwa sababu naweza nikakufanya kitu kibaya sasa hivi.
Yaani Kijungu, muda wote tuliokaa leo hii ndio unasema kusema na mke. Hivi Kijungu, unachukulia masiara sana? Hivi kwa nini unaniambia kama mwanamke? Eh? Nimepoteza muda wangu mwingi kwa sababu yako wewe Kijungu. Nimeharibu ndoa yangu kwa sababu yako wewe.
Dada, sikiliza nikwambie. Kama ishu mkuwa na Kijungu, mimi sikuzuii. Ila kama ukijua Kijungu ni mwathirika. Na kama uamini, muulize akwambie.
Kijungu, ni kweli anayoongea huyu dada?
Ya. Kila neno aliloliongea ni la ukweli. Kwa hiyo Mimi ninachokushauri ni kitu kimoja tu, wala sikulazimishi. Nenda hospitali, nenda kapime ili uweze kuijua afya yako vizuri. Kwa hiyo akili kichwani kwako, kama utaenda sawa, kama utaamua kubaki, I don't care.